Vihiga inalilia haki baada ya mwanao mwenye umri wa miaka 26 ambaye alikuwa mhudumu wa afya kuuliwa na washukiwa wa uhalifu wikendi iliyopita alipokuwa akirejea nyumbani majira ya jioni kutoka duka la kuuzia dawa ambapo alikuwa mfanyakazi. Mwenda zake Emmanuel Wanjala mwenye umri wa miaka 26 alikuwa mhudumu katika duka moja la kuuza dawa kwenye eneo la Chango kule Vihiga na anaripotiwa kupigwa kwa kifaa butu na wahuni waliomvamia jioni ya Ijumaa wiki jana alipokuwa akirejea nyumbani kutoka kazini na kufariki papo hapo, huku wahalifu wakitoweka na simu yake. Tukio hili limejiri siku chache tu baada ya daktari mkuu wa hospitali ya rufaa ya kaunti ya Vihiga Victor Simbulu kuvamiwa na washukiwa wa uhalifu alipokuwa akirejea nyumbani pia, huku akikatwa mara kadhaa kichwani na usoni.
Wale wanatumikia hii kazi kuwa mbaya. Tunaona kama nyinyi mna
Siku ya weekend inafaa ushuke hapa na inafaa utoke hapa na pikipiki ikupeleke Makora, na ukitana kazi ngumu kubwa ngumu kabisa. Unakamata mtu ukimwambia anatafuta hii mabati, anakuambia mimi ni private.
Chokozi mtu, haongei na mtu, kazi yake tu ni kufanya kazi yake na kurudi nyumbani. Tuko na huzuni vile watu walimvamia hapo wakamuua. Tuko na huzuni sana. Tunaomba serikali yetu, tunataka haki ya mtoto yetu ipatikane, kwa sababu walituambia wametrack simu yake iko Jiboswa. Sasa tunafikiria wanafuatilia hiyo ama hawafuatilii.
Tumeshtuka, imekuwa kazi ngumu, lakini tunataka tuseme asante kwa madam wa chief wa area hii pamoja na cousins wetu na wengine wote ambao mlishikana pamoja kuona kwamba huu ukweli unatakana upatikane.
Tunafanya kila juhudi kuhakikisha ya kwamba wale ambao wamehusika wametiwa baroni na wamefikishwa kotini. Kuanzia usiku huo hatujalala na tumeanza special operations ambazo tunazifanya kuhakikisha ya kwamba tutawanasa wale.
Hii operation wanayofanya ni ile tumekaa chini kwa kauli kaunti mzima, tumekubaliana kwamba kwa muda wacha tuambie watu wa bodaboda kwamba ikifikia saa 3 kila mtu awe nyumbani. Tunataka kujua wale wanafanya ikifika wakati huu ni wapi.
Na mtazamaji, sasa tuelekee